Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu watu 64 kwenda jela miezi 6 ama kulipa faini ya shilingi 40,000 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kwenda nchini Afrika Kusini kinyume cha sheria. Hata hivyo, watu hao wamefanikiwa kukwepa adhabu hiyo ya kutumikia kifungo hicho baada ya kulipa faini hiyo ya 40,000. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki, ambapo walisomewa makosa yao na wakili wa serikali Ezekiel Kibona akisaidiana na Grace Nyarata, akidai ya kwamba washtakiwa wote wanakabiliwa na kosa moja. Waliohukumiwa ni Abdallah Ramadhani, Abduli Rajabu, Abduli Lusambi, Abdurahmani Mtimbe, Abubakari Feruz, Abubakari Kitemba, Abu Kabanga, Adam Kiselekela. Wengine ni Adamu Mkumba, Kida Ali, Ali Maduka, Ali Ali, Ali Mpene, Ali Muhammedi, Amari Hemedi, Ashraf Matata, Athmani Ramadhani na wengine 47. Katika mashtaka yao inadaiwa ya kuwa Oktoba 29 ya mwaka 2024 washtakiwa wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere walikutwa wameondoka kuelekea Afrika ya Kusini kwa tarehe tofauti bila kufuata utaratibu na sheria za uhamiaji za kuondoka nchini. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa wote walikiri kutenda kosa hilo. Baada ya kukiri, Kibona aliwasomea washtakiwa maelezo ya awali na kudai kuwa washtakiwa wote ni raia wa Tanzania, ambapo katika tarehe tofauti kupitia mipaka tofauti waliondoka nchini bila kibali. Aliendelea kudai kuwa katika tarehe na majira tofauti washtakiwa walikamatwa Afrika Kusini kwa makosa mbalimbali ikiwemo la kuwepo nchini humo kinyume cha sheria na bila kuwa na vibali. Pia alidai Oktoba 29 ya mwaka 2024 washtakiwa wote waliondolewa Afrika Kusini na kurudishwa Tanzania, na katika tarehe hiyo baada ya kufika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere washtakiwa walikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kuondoka nchini kinyume cha sheria. Pia katika tarehe hiyo washtakiwa wote walifikishwa katika ofisi za uhamiaji na baadaye kuambiwa haki zao za msingi na kuanza kuhojiwa, na wote walikiri kutenda kosa hilo. Novemba 4 mwaka 2024 washtakiwa wote walifikishwa mahakamani hapo na kusomewa makosa yao yanayowakabili, ambapo ni kuondoka nchini bila kufuata sheria za uhamiaji za nchi wanazoelekea. Baada ya maelezo hayo, washtakiwa wote walikiri kuwa hoja hizo ni za kweli, ambapo Kibona aliomba mahakama iwape washtakiwa adhabu kulingana na makosa wanayoshtakiwa.